Vinatoka maji vile vipele yani matonye ya maji yanavyoanguka katika ule mguu, maana alikuwa anashuka chini, ule mguu vinatokana vipele vingine kwa yani ukawa anajikuna sehemu kubwa, maana nilikuwa nimemchanja sehemu ndogo, akawa anajikuna sehemu ndogo, akawa anajikuna sehemu kubwa. Dada zangu hajiuliza vipi vipi. Basi tuende kwa mganga. Baba akasema mbona mapema sana nyinyi, mambo yenye mnaamini ushirikina ushirikina. Sasa dada zangu sasa akajaribu kumdogezea, unajua baba, ujue sasa hivi kuna mambo ajabu yanatokea kwenye familia yetu, mara tunamuona kama hivi, mara unamuona kaka yetu, mara marafiki zao hawaja kutuambia, afu sisi tushafanya mpaka msiba na hivi kashapotea takriban miaka hii. Wanasimuliana sasa pale. Baba sasa hakutaka kuamini ile jambo la ushiriki, akasema hapana, tumwachie tu Mwenyezi Mungu. Mimi naamini hivi vipele tu vinatoka, kwa sababu na kipindi alishawahi kung'atwa na mbu, akatoka vipele vingi, akatumia dawa vikapotea. Basi siku zikawa zinazidi kwenda, vile vipele vikawa vinazidi kuongezeka, nao akawa wanazidi kuhangaika. Sasa katika kuhangaika ikafikia hatua baba mwenyewe akakubali kupelekwa kwa mganga. Kupelekwa kwa mganga kwanza, mganga akasema hivi mbona vipele tu vya kawaida, sioni jambo lolote lilochezewa wala labda kuna mtu kakuchezea wala nini. Akasema mganga kweli eh. Wakaenda hospitali. Kwenda hospitali akapewa tena madawa mengine ya hospitali, akaambiwa yani hao ndio ilikuwa kiboko, akatolea mpaka mifano, unaona huyu alikuwa na vipele hivi, vipele vinasababishia sijui vikataka kuleta kama kansa, si kansa, sijui nini si nini. Akatumia dawa hii ikamponesha yeye, akanaye anatumia. Sasa alipopewa dawa hospitali tena nyingine ile kubwa kuliko, maana walijichanga changa, maana wale kule ile kule nilipotoka wale viongozi shida yao ni nyanyasi, si najua ni uchawi, manake ni kutesa tu familia. Kwa hiyo katika mateso yangu, katika mateso ya kutesa familia yangu ilikuwa ni wasikae na hela. Yaani wao hela ziwe zinapita tu kwa ajili ya matibabu, maana baba alikuwa ndo kila kitu na baba ndo alikuwa msingi wa familia yetu. Dada zangu kweli walikuwa wanafanya kazi, lakini kazi walikuwa wanafanya faida yake ilikuwa haioni, kwa sababu ilikuwa ninaishia kwenye hospitali, kwa waganga, wamepeleka kwa manabii, shehe wanakuja nasoma nini nini, ikawa hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, maisha yakawa yanazidi kwenda, babangu anazidi kuharibika mguu, na anazidi kuharibika mguu, mimi huku nazidi kusifiwa, he, hapo nafanya vizuri. Sasa mimi katika kimoyomoyo nasemea sasa babangu anateseka vile, kwa nini niwe mimi babangu ndo anateseka vile, nisiwafanyie na watu wengine ubaya? Basi baba anapoteseka na mimi sasa nikapata idea nyingine sasa, nikawashauri wenzangu, sasa nyinyi mnaonaje tukawaharibia na watu wengine nao wakawa wanapata mavidonda? Akasema watu wengine watu gani? Nikasema hata wale marafiki zangu wa karibu wale ambao nakuwa nao sababu marafiki zangu baada ya kuona vile hali ya baba yangu walikuwa wanaenda tu kumsabai, wanampa chochote kitu. Sasa ile hali ilivyozidi kuwa mbaya, yani hali ilivyozidi yani hamna mafanikio, maana hapo bado hajakuwa mbaya, yani bado hajapata mafanikio yote kusema labda atapona au atafanya nini. Wale marafiki zangu wakakata kwenda, wale ndugu wa familia yetu wakakata kwenda, hawaendi kumuona baba yangu, yani familia yangu inatabika yenyewe, familia kama familia kama familia. Nikasema sawa, haina shida. Sasa nilivyotoa ushauri kwa wale viongozi wangu, nikasema haina shida. Tuta yani ndugu zako nani unataka wewe unavyotaka wawe, watakuwa tu hivyo unavyotaka wewe. Nikamwambia Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nilichokifanya mimi nikaenda kwanza kwa marafiki zangu. Wale marafiki zangu, wale watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, nashinda shinda nao mtaani nini, yani wale watu wangu wa karibu sana. Sasa siku hiyo nikapewa mission ya kwenda kumsababishia matatizo rafiki yangu. Sawa, nikapewa mission ya kwenda kumsababishia matatizo rafiki yangu ambaye sasa ndo tunaanza kuharibia sasa katika maisha yao. Kipindi naenda sasa, kwa sababu nikasema kwa sababu nikamwona mtu mwenyewe, kwani nilimuona ni mwepesi, nikasema mimi hapa sitoki full full kama ninavyotokaga kusema naenda kwenye mission zangu. Yaani siku hiyo nilikuwa kama nimewekea dharau. Sasa kipindi natoka, maana kuna njia special ambazo zinapita, yani anga special kama unavyoona barabara hii ya huku itapita kulia, ya huku itapita kushoto. Ndio na sisi juu kwenye usafiri wetu na hivyo hivyo hivyo. Siku hiyo bwana nikakosea kupita anga. Nikapita anga ambayo ilikuwa Level ya katikati, lakini sio level ya juu, level ya katikati ambayo siku hiyo maana nilikuwa nimetoka mwepesi na hao walikuwa na vitu vyao wanaviamini, yani wanavitegemea katika mazingira yani ya kishirikina. Katika kupita katika ile Yanga, ghafla nikajikuta nimepotea. Yani kwanza, yani najiona kama vile nimepoteza fahamu, kama nilikuwa binadamu hivi, afu nilikuwa na fahamu, afu nikazipoteza zile fahamu. Sasa ndo nilivyojiona pale. Yani najiona ghafla tu nimepotea, afu sijui nipo sehemu gani. Muda huo sana naelekea kwa rafiki yangu kwenda kufanya mission ya kwenda kumharibia maisha yake, yani kwenda kumsababishia matatizo, yani magonjwa. Ehe. Basi sasa napata fahamu naje, hapa nipo wapi? Sasa ndo nafumbua macho vizuri, naona sasa na ule ufahamu wangu sasa ndo kama unaanza kurudi na hapa nipo wapi? Naangalia vizuri. Na nipo sehemu moja ya ajabu sana, ni sehemu ambayo yani niliangukia kwa mtaalamu, yani kwa mganga wa jadi. Ehe. Nimeangukia pale. Yule mganga alikuwa mtu mzima kidogo. Mtu mzima. Nimemkuta na mavazi yake ya kinini ya kiganga ganga anavaa vaa ya kiasili yale. Naamka sasa naanza kujitafakari na kama nataka kunyanyuka sasa kutoka nje. Nasikia mlango umefunguliwa, kile chumba nilichokuwepo, ameingia yule bwana mkubwa, pale ndo mganga. Ameingia sasa, mimi kwa shauku sasa namuuliza, hapa nipo wapi afu wewe nani? Anaambia mimi nani? Utanifahamu tu, tulia, usiwe na haraka. Nikasema yani leo nimekamatwa, yani sasa naanza kujivunia zile nguvu zangu zilizokuwaga nazo, inakuwaje leo zimekamatwa na sehemu, yani naona sehemu ndogo sana. Nikasema sasa ndo utimamu sasa zikurejea, nakumbuka kumbe leo nilitoka, sikutoka fulu. Yaani wenyewe vijana wa kileo wanasema wanajipigilia, yani washajiwekea kama na wanaenda kwenye ugomvi wana visu, mapanga, wameweka viunoni. Sasa mimi siku hiyo sasa nilitoka kibisho tu yani. Kwa sababu sijua namfuata mwenyewe mwepesi, rafiki yangu namfahamu, yani kila yani namfahamu A to Z. Ndio nikaenda kumsababisha matatizo, nikakutana na ajali hiyo. Hiyo ajali sasa. Yule mzee akaniambia, akaniambia kijana, hiyo kazi unaoifanya sio nzuri. Yaani sio nzuri kwa unawafanyia na wala sio hata wewe, yani hata wewe mwenyewe unaoifanya wewe hivi unajisikiaje? Lakini mimi najua, kabla sijajibu akaniambia mimi najua hapo wewe sio akili zako, ni akili ambazo wanazicontrol wale. Sawa. Na unafanya hivyo yote kutokana na wale wanakutumikisha wewe hapa. Sawa. Na mimi najua jambo hilo wewe ulipendi. Na hata siku ya kwanza ulivyoingia katika kazi yao ulishangaa sana. Ehe. Na hata nyumbani kwenu wanavyokutafuta wanajua umekufa. Siku karudi katika familia yako, watu wengi watakutenga sana, watakushangaa kwanza wewe mtu aina gani, kwa sababu ni muda mrefu hawajakuona, miaka imepita sasa hivi. Akuniambia miaka mingapi, ila ananiambia tu miaka imepita sasa hivi. Hivyo unajua maana miaka? Nikamwambia hapana. Hapana. Sasa umeona. Ila mimi ninachokusii kijana wangu, hiyo kazi unaifanya sio nzuri, achana nayo. Akanipa maneno kunisisi pale, na achana yale mambo. Sasa mimi nilichokifanya mimi, kwa sababu mimi si nilikuwa sio akili yangu, nikajiongeza nikasema hapa sasa ngoja nifanye kama namsikiliza, nikajifanya mjinga. Nikamwambia sawa, nimekuelewa, nitabidi nifanye hivyo niache. Lakini akaniambia mimi najua huwezi ukaacha mwenyewe, lazima kuna jitihada za watu wafanye mpango ndio wewe uache. Si unajua? Nikasema sawa, haina shida, naombea nao wanifanyie jitihada wanipate. Lakini muda huo sio akili zangu za kujielewa, bado na akili zangu zile za kishetani ambazo natumia mbinu na ujanja hadi nipate kutoka pale, nataka msaada sasa. Nikamuuliza sasa hapa mimi hapa natokaje? Akaniambia jinsi ya kutoka. Mimi yani sina cha kukusaidia zaidi ya wewe ufanye mpango tu urudi ulipotoka. Akafungua mlango akatoka nje. Kutoka nje yani nikawa mtu mwenye nguvu sasa, nikajua nimerudi kwenye nguvu zangu. Nikapanda chombo changu mimi shwa. Nikarudi, yani sasa ikabidi sasa safari ya kule nikagairisha, nikarudi zangu wapi? Kempu. Si unajua, nikarudi zangu kempu, yani kule kwenye makazi yangu. Kwenye makazi yangu viongozi wangu wananiuliza imekuwaje? Nikawa naelezea 1 2 3. Sasa lakini wale walikuwa washajua kwa sababu wale kuna mazingira wamenitengeneza ambao wao wananifahamu kwa mimi nikifanya hivi inakuwa hivi, yani kama ikiwa chochote ninachokifanya wao wanafahamu, kwa sababu hata zile akili zenyewe nilizokuwa naongea kule kwa yule mganga ambaye nikamata walikuwa upeo ule wananipa wao.
Unajua, kwa sababu mimi kuna kitu yani wanachokuwa nakihitaji kwangu, yani wanachokuwa nakihitaji kwangu mimi ni kuni control, kuniongoza katika makazi yao wanazozihitaji wao, kwa sababu mimi nina power. Basi nikawaelezea pale, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Inabidi sasa hapo kuna kitu ujifunze katika maisha. Sawa, maisha ya huku tofauti na duniani. Huku hatujaribu, huku tunafanya kweli. Sawa, na muda wote unatakiwa uwe attention. Afu ushakuwa na wazifa mkubwa. Sasa unafikiri mtu mkubwa wa serikali kama wewe ukiona ukiangushwa na kuwaje? Nikaona hapa sasa yani nimefundishwa kitu gani? Kuwa niwe take care muda wote, yani niwe makini muda wote. Sio kila kitu nikichukue simple simple tu. Kwa sababu si nilionyesha dharau, nikaona yule pale namfahamu, yani namjua A to Z, kwa ni mwepesi. Basi nikawasikiliza viongozi, nikaomba msamaha pale kwa viongozi, wakasema tumekusamehe, ila hapo umejifunza, yani hapo kuna kitu tumekufundisha pia. Akasema sawa, haina shida. Basi nimetoka nimerudi zangu nyumba, yani sehemu nilipokuwa naishi sasa. Sehemu nilipokuwa naishi nakumbuka baada ya kufika nyumbani, yani baada ya kufika pale nilipokuwa naishi pale, nimefikiria wazo la hali ya baba yangu kule. Si unanielewa? Nikanafikiria hali ya baba yangu, nikasema baba yangu kule vipi kwanza hali yake? Sasa kama nimeingiwa na moyo wa huruma, lakini ghafla tu baada ya viongozi kujua mimi nafikiria kitu gani, nikaanza wale wakani control kuwa niwaze kwenda yani kwenda kuangalia yani ule ubovu wake anaendelea unakuaje, au afu nikamwongezea na dawa yani ya kumsababishia yani ajione mtu mwenye katika kwenye kile kidonda, yeye ajisikie mtu mwenye kujiwasha tu. Kweli mimi nikapumzika zangu, nikaamka asubuhi siku hiyo, nikapata yani ruksa ya kwenda kule nyumbani sasa. Si ndio natakiwa nikafanya ule uovu sasa. Kweli nimeenda pale nyumbani na kuta nyumbani wafanya mipango ya kwenda wapi? Ya kwenda hospitali. Muda huo sasa baba vile vipele sasa vimemtoka, yani kimekuwa kidonda, yani mguu umechimbika banzi mmoja. Yani kama unaoza mixa wadudu nini si unajua. Afu mzee anajikuna pale, yani anakuwa anajikuna, damu zikiwa zinamtoka mtoka na mwai, basi ndio hivyo. Siku ndo anapanga sasa tunampeleka hospitali mzee. Nikafika pale nikaona mzee ndo anampeleka hospitali. Nikaona sawa, haina shida. Nilichokifanya mimi nikasubiria wamemwandaa kila kitu kila kitu. Wameenda hospitali na mimi nipo. Nimeenda nao hospitali, wameenda kwenye ma x-ray yao, daktari alivyoeleza hapa, kila anachoeleza mimi nakisikia na anavyo nini mimi naona. Sawa. Anaambiwa mbona huyu baba yenu ugonjwa, yani ana kinacho, yani ana ugonjwa wa ngozi, ana nini ana nini. Sema tu ni vipele hivi ambavyo kila tunavyojitahidi kuwapa dawa lakini naona dawa kama vile hazifanyi kazi. Hebu kwa katumieni dawa hizi hapa hizi. Afu kama ikiwezekana mjaribu hata upande wa pili jamani. Sasa dokta anaanza kuwapa zile imani sasa, jamani hii hali inayokuwepo hapa, kwa sababu sisi kila tukiangalia katika vipimo vyetu hatuoni ugonjwa na tunahitaji kutoa zile dawa muhimu, kwa sababu walikuwa wanaenda na hela ya uhakika, kwa sababu maradhi yake, si unajua wachawi wanataka kurudisha watu nyuma, si unanielewa? Kwa hiyo yani ni hela nyingi, wakaenda kule, bwana hapa anatakiwa dawa 900,000 inatolewa, hapa si inatakiwa dawa ya shilingi ngapi, hapa inatakiwa kufanywa hivi. Yani ni malaki malaki tu walikuwa wanatembea malaki malaki, yani ni mahela tu walikuwa wanatumika. Basi wakawa wamepewa dawa zingine pale, akatamewekwa. Mimi kuna vitu nikamweka pale katika kile kidonda, akawa anajisikia nafuu. Sawa. Akaulizwa vipi, unajisikiaje hapo baada ya kuwekwa dawa sasa. Madawa na mimi kuweka ule mkono, kuweka vile vitu nilivyokuja navyo, yani sio vile vya kuzuru, nilimweka kama dawa kumponya kwa muda yani. Ili madi wa wale ndugu waamini kwa ile dawa inajaribu kufanya kazi. Basi akaulizwa vipi mgonjwa hali yako, akasema yani sasa hivi nashangaa mguu wangu uvunieka tu hiyo dawa naona mguu umebadilika sasa hivi, naona sisikii maumivu, yani ganzi si ganzi, yani naona tu kawaida mguu wangu. Aha, basi hii itakusaidia. Yani utakapojisikia maumivu, yani kama unaanza kujisikia kuwashwa washa au maumivu utakuwa unaweka. Sawa.
Mzee pale wakajiandaa baada ya kupewa majibu wakajiandaa kurudi zao nyumbani. Tupo wote yani muda wote nipo nao, ila wao hawanioni na wala hawasikii ninachokiongea wala nini. Wala ninachokifanya wao hawaoni. Kwa sababu mimi nipo kimiujiza hapa. Basi bwana wamejiandaa wamerudi zao nyumbani. Kufika nyumbani sasa nikasema salo yangu akishitani sasa nikasema hapa sasa ndio sehemu husika. Walipofika tu nyumbani sasa nikaenda kumuongezea, yani pale alikuwa anajisikia kuwasha, kuna muda akijikuna wakimshika anaacha. Mimi nikaenda kumuongezea sasa, yani any time yani yeye ni kujiwasha tu katika kile kidonda na asikii maumivu, kusema anasikia maumivu, kujiwasha kama unavyosikia mguu unawasha, yani sasa yeye kwenye kidonda pale ndo kunawasha, afu akijikuna zile damu zinatoka nini, yani yeye hasikii maumivu ya kidonda, anasikia kujiwasha tu. Basi bwana nikamweka ile dawa. Wanaanza kujikuna vipi? Kunaniwasha sana. Wakamshika wala mtu weke dawa. Kuweka dawa wapi? Ndo kama vile wamezidisha yani kumsababisha vile kujiwasha. Wakimshika wapiga kelele, niacheni jamani, nikuneni, nikuneni. Si unajua yani anasikia yani kero ya kuwasha, yani ni kero anaipata. Basi mimi pale nasuzi, yani roho yangu ilikuwa inasuzika kabisa, nasema hapa sasa ndo sehemu husika sasa. Sasa baada ya kutoka pale, kipindi natoka pale kwa baba yangu, nafunga safari ya kurudi nyumbani. Akili sasa nimeingiziwa akili ya kuwaza baada ya kukosea sasa ile jana kushindwa kufanya ile kazi yangu na kumpelekea malazi yule rafiki yangu. Nikaa nafikiria kitu gani ujue, nikasema sasa kwa kuwa baba yangu mwenyewe anapata maumivu, anapata mateso, sawa, familia yangu inagharamika pakubwa. Yule mshenzi ataenda kumfanyia ndugu zake, yani watakuwa watu wa kuhangaika, na mwenyewe maisha yake yote atakuwa mtu wa yani wa kuwa chini tu, sawa, yani asifanikiwe kimaisha, wala yani asikubalike kubalike sehemu, si unaelewa. Basi nikafika zangu nyumbani, nikaangalia vifaa vyangu vya kazi, nikaona vipo sawa. Muda sasa wa kazi umefika, natakiwa niende kazini. Nikasema ni leo, yani ndege yangu naichunguza mara mbili mbili kuhakikisha je, ipo fulu? Sawa, ipo fulu, nikitoka yani uhakika leo. Sitaki mambo ya kukwama kwa njiani mimi. Basi chuma nikaangalia ipo fulu. Nikasema sasa chuma inang'oa. Kweli mwanangu. Shwa. Kiatu kimeongea. Yaani ndo nimetoka sasa. Nikapita anga zangu zile zile ambazo nilikuwa napitaga mpaka kwa mchizi nimefika. Kufika pale namkuta mchizi amelala nini. Nikasema ndugu yangu, yani wewe unaishi maisha ya raha, babangu anapata tabu, afu najaribu kukufuata unaniwekea mitego. Yani sasa akili inanituma pale kuona yule jamaa kama vile alienda kwa mganga labda, yani kanizidi ujanja tuseme. Au kama vile anatambua mimi kwa nilikuwa kuna mtu alikuwa anataka kufanya ubaya na mtu mwenyewe anaweza akaniona kwa ni mimi. Nikasema subiri. Nilipofika ndani mule, kwanza nilichomfanya nimemsababishia matatizo ya jicho. Jicho, yani jicho moja likawa linamuuma sana usiku hiyo. Jicho moja likawa linamuuma sana. Kumuuma na alikuwa lina, unajua jicho kuuma sio kuuma kawaida hivi, yani linauma mpaka ulale, yani unalia ile. Ehe, ndio nilichomfanya mimi. Akaamka, akaenda kagonga nyumbani kwao, nyumba kubwa. Akamwita mama yake, akamwambia mama, mbona kuna moja mbili tatu katika jicho langu nasikia linaniuma sana, kila nikijikuna wapi, yani kila nikifanya hivi wapi. Akasema jicho kuna dawa watu wanatumiaga za macho, hebu watu kutengenezee. Wakamtengenezea, kuna vidafu, kuna vimiti fulani hivi ambavyo vya nini vile sisi yani wagatumiaga kama dawa. Wakavitengeneza vile, wakachanganya changanya pale, wakatia na kuna dawa zile za macho zile, wakatia dawa ya jicho na pale dawa akamweka. Kumweka, mimi nashuhudia muda huo nawaangalia wanavyohangaika, unaona wanavyohangaika. Kumweka, yani ile walivyomweka ndo kama amemzidishia kusema labda ameenda kuongeza ugonjwa. Anakwambia yani nasikia paji lote la uso banzi, yani mara nenda kumharibu jicho la kulia ili. Sawa.
Anasema mbona banzi wote wa kulia huu unaona niuma mama. Babake anasema bado yani maumivu ndio umeazidisha. Anaweza maumivu amezidi eh. Ah! Wakabidi sasa hapa tutoke tuende hospitali usiku hiyo. Wameamka pale, wamejisachisachi ndani kwao, walikuwa na shilingi 25,000. 25,000 wanataka kwenda hospitali. Nikasema hawa ngoja niwaache hapa hapa kwanza, mimi nirudi zangu kapumzike. Ile leo ili jicho limuonyeshe, yani huko wanapoenda ni leo walale macho, yani washinde usiku kucha nao wakae macho. Muda huo na mimi babangu huko mguu nampelekesha huko. Yani muda huo babangu mguu naye yani nyepe nyepe, yani alikuwa mguu wake wadu, yani nzi, yani anapokaa yeye ni anafunikwa, akifunikwa yani hataki kufunikwa. Yani anafunikwa afu akifunikwa yeye hataki kufunikwa. Kwa hiyo anaforce kujikuna kwa nzi, unakuwepo nzi kwa ajili ya damu nini pale, si unajua? Yani hali ni hatari. Afu ndugu zake wakakataa, yani wale ndugu zake ile hali wakakata kwenda. Na katika ndugu zake wakakata kwenda, mimi nikanazidi kuwafanyia unyama. Na katika wale yani walokata kwenda na watawi rafiki yangu pia alikata kwenda. Kwa hiyo nilikuwa na hasira, namfanyia yule rafiki yangu hasira mara mbili. Kwa amekataa kwenda kumuona baba yangu. Sawa, baada ya kuona baba yangu kazidiwa, afu yeye anaishi maisha mazuri. Afu mimi baba yangu anaishi maisha mabaya, wao wanaishi maisha mazuri. Afu ambao walikuwa watu zangu wa karibu sana. Si unajua. Mimi nikawaacha, wameenda zao hospitali, nimerudi zangu nilipokuwa naishi katika ile sali yangu nyingine. Na mimi nimeenda nimepumzika. Kupumzika na maana kila nikifika lazima nipewe pongezi. Nimefika tu kabla sijapumzika nikawapa pongezi yangu. Safi sana kijana. Unafanya kazi kwa utii, unazingatia sheria na wajibu wako. Hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani baada ya kutoka kamili na kwenda kufanikisha jambo langu. Nika nimesifiwa pale. Nikasema asante, nikapewa hongera yangu kama kawa, ubongo na damu pale. Nikapewa na moyo wa mtoto. Kwa sababu mimi nilikuwa na yani baada ya kuwa nimepanda cheo, yani nilikuwa yani ni watoto nimewala sana sana. Sana nimewala sana yani bwana maisha ya kwenu nilikuwa naishi ya kinyama, ya kikatili. Yani ya kikatili. Basi nilichokifanya mimi baada ya kumaliza kula nimeenda zangu kulala. Kulala pale asubuhi kumekucha kama kawa, watu na majukumu yao na mimi na majukumu yangu. Sasa siku hiyo nakumbuka hiyo siku tulipewa kazi twende kuna sehemu kuna yani kuna kama vile kifaa chetu ambacho tunakihitaji kwa wakati huo, yani cha kutendea maovu, yani hapo sasa ndo kama vile tunapanda wadhifa kwenda yani hicho kifaa kinaenda kutuongeza tena nguvu katika utendaji wetu wa kazi. Tutabidi tukakichukue. Na huko tunapoenda kukichukua njiani tunaambiwa kabisa huko njiani walisha kuwepo hapa watu tuliwatuma waende wakashindwa. Sawa. Wakashindwa, walishia njiani. Maana njiani huko kuna mitego ya hatari. Basi bwana, tukapewa mission ya kwenda kufuta kile kifaa, na kile kifaa tushaambiwa njiani kuna mitego, na hiyo mitego yani mpaka kufika katika hicho kifaa ni mtiti. Na nimeambiwa kwa yani nikifanikisha kukichukua kile kifaa, kwa sababu hapo tunaenda yani tutapofikia tutafikia sehemu ambayo nakutana watu wenzangu na ambao wametumwa kazi ya kwenda kuchukua hicho kifaa, kwa sababu hicho kifaa hauwezi yani kuna wengi, yani kumbe kuna ni jamii nyingi ambazo zipo na zinaishi katika tamaduni zile. Kwa ile tamaduni niliyokuwa nao mimi na kuna tamaduni nyingine pia, yani uchawi ambao unashabihiana na kwetu sisi ni wapo wengi sana. Kwa hiyo nakutana na vijana wengi ambao tunaenda kufuata hicho kifaa, na hicho kifaa hamwezi kwenda jamii moja peke yenu, kwa sababu mnatakiwa muende wengi, ili mradi hata kama inatokea tatizo mnakuwa mnasaidiana njiani mpaka mfanikishe. Yani mkifanikisha kwa sio tamaduni ile tupu iliyochukua kile kifaa ndio itakuwa na power zaidi, hata na zile nyingine zinakuwa na power, lakini tamaduni yenu nyinyi itakayofanikisha kuchukua kile kifaa ndio itakuwa inatukuzwa kubwa sana. Basi Nikasema hii sasa hii kazi, nikapewa vijana wa kazi pale. Zilitoka ndege kama tatu. Kila ndege moja walipanda vijana wa kazi 10. Kila ndege moja walipanda vijana wa kazi 10. Kwa hiyo tulikuwa 30. Na kwenye kila empire, yani katika kila utawala wametoa nao watu 10, yani watu 30 30. Kwa hiyo tukakutana pale empire kadhaa ambapo tulikutana pale yani kwanza kabla tujakutana hiyo sasa ndo tunaenda sasa. Kipindi tunaenda ndo tunaenda kukutanishwa sasa hivi. Tumepanda katika ndege tukaambiwa njia yetu kupita hii hapa, tukapewa ramani na kila kitu. Yaani kama unavyoona kwenye ndege unavyopewa ramani direction kwa mtapita hapa, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Na sisi tukapewa ramani, tukaanza safari. Kwenye kuanza safari pale tukaomba mizimu, yani ile kishetani shetani yetu, jamani tuenda kwenye kazi tushirikiane, tuwe wamoja, tuungamane, nguvu zizidi tu, yani kama vile tunavyoomba yeye Mwenyezi Mungu tusaidie tufanikishe jambo letu hivi na hivi na hivi, na sisi ndio tukawa tunaomba vile vile. Basi tukatoka zetu pale na ndia vyombo, yani zile ndege zetu, au safari imeanza. Tumeanza safari, tumetembea, yani kwa muda tuliotembea ni muda mrefu kidogo. Tukajikuta yani ghafla tu tukajikuta tu, yani tupo katika parking, yani vyombo vimepakiwa, yani hiyo kama parking ya magari, unavyoona magari na paki, na sisi ndo tumejua tupo katika parking. Alafu tunaona njia inatunyoosha kwa tunapoele, yani tunatakiwa tutoke pale tuende kule. Kwa sababu kwingine kote hamna njia, yani hamna chochote kinachoonyesha kama njia au nini, hamna. Na wala pale yani hautambui kama kuna sehemu ya kurudi au kwenda wapi. Yani ni kiza tu. Basi tukaambia oya, itakuwa ndo hapa tumefika au kwa direction mbona sasa nikasema mbona ramani nasema bado hatujafika. Sasa hapo sasa tumefika katika ile kempu, afu sasa hatujui kama tumefika kwenye kempu au ndo tumefika sehemu husika. Mara ramani nasema hatujafika sehemu husika, lakini tunajishangaa tushaanza tupo katika parking, afu kuna njia inatuelekeza. Tukasema au ndo mitego imeanza. Tukasema sasa tukae attention. Kila mtu kajipigilia hapa, tukawa tunanyosha katika ile njia, tunapita katika ile njia kwa umakini. Hatujui tupo sehemu gani sasa. Hapo kwa mbali tunasikia sauti yani lugha fulani zinaongeleka, yani jamii fulani kama watu wa Sumbawanga, yani naamini pale tulikuwa tupo Sumbawanga. Naamini tupo pale kwa Sumbawanga sababu ilikuwa lafuzi fulani za watu wa Sumbawanga. Basi tukawa tunafuata zile sauti na kwa mbali tukaanza kuona mvuke wa moto. Yani sehemu za kichawi wa, yani unajua hamna taa, ni moto. Kwa mimoto imekokwa pale, yani mimoto mikubwa. Alafu sehemu kubwa ya uwanja, yani liwanja likubwa ndo tumefika. Lakini katika uwanja kuna vijumba jumba, yani maana yake yani tupo kempu. Sijui unaelewa? Tupo kempu. Basi tukafika pale tukakaribishwa. Yani ukaribishwaji wetu tukakaribishwa baka kama mnavyoona nyinyi kwenye sherehe au matamasha mnavyosikia. Sasa tunawaleta kwenu, tukatajwa sasa ile empire tulotokea sisi sasa. Na hawa ndo watu wetu wa mwisho ambao tulikuwa tunawasubiri katika uzinduzi wetu wa kempu. Yani sasa katika ile kempu kuna yani ile kempu ni ya muda, yani ya makutano kwa ajili ya kitendo kile, yani kwa ajili ya kazi ile pale. Maana ile kempu ilikuwa ya siku nyingi sana. Maana watu wengi washatumwa hicho kifaa wakashindwa. Soma la moja, soma la mbili, yani watu washafanya sana. Kwa hiyo mimi nimeenda katika hiyo sehemu kwenda kuangalia, je, ule uwezo wangu ambao kile kitu changu mimi kilichokuwa kinahitajika kina power ambacho itakuwa inawasaidia sana wao, au kuna mwingine ambaye anaweza akapatikana zaidi yangu mimi. Basi tumefika pale, tumetambulishwa nini nini. Safi, utambulisho wetu pale sasa tumefika pale sasa tushazoea huku tunakula ubongo wa watoto nini. Sasa pale tumekuta majungu yani unajua majungu yani masufuria ya makubwa, masufuria makubwa. Masufuria makubwa yani unaona yanatokota kutokota, nauliza jungu lile linapikwa nini? Mbona leo? Naambiwa hapa sio leo, yani hapa ndo kila siku, si hapa tuna, yani hapa yani kwa makadirio hii, yani maana yake wana siku kama ya tatu pale zinaliwa nyama za watu tu pale.
Unajua naona junguli la miguu, yani mtu amekatwa miguu nini, unajua hii junguli la yani la utumbo limejaa mautumbo, junguli yani la vichwa, unajua vichwa vya watu. Nilipoona vichwa vya watu pale tena ndo mzee wa ubongo. Umelo umenitoka udenda, jamaa ambia, kumbe unapenda sana ubongo. Nasema napenda sana ubongo bwana na mioyo. Basi hapa wewe utaenjoy hapa. Basi bwana nimefika, nimewekewa, tushafika katika muda wa kula sasa. Ndio tunakaribishwa rasmi sasa tunakula. Mimi pale sasa mimi ndo mzee wa ubongo na mioyo nimetoa oya nilikuwa na yani pale chakula cha pale yani watu ni watu yani unajua nakula watu sisi hapa tunavyozungumza hapa tunapiga story tunavyohadisia ni watu ndio tulikuwa tunawala sisi. Namna mtu binadamu mwenzako yani. Basi tumekula pale, tumekunywa damu, tumefurahi yani tunajua kama unavyoona sherehe za huku katika sherehe mtu atakula ubwabwa, watakunywa bia, watacheza, wata nini, basi ndo pale. Pigwa sana mangoma ya zile sehemu ambazo tulipofikia pale. Yaani manake Sumbawanga tu Sumbawanga zimepigwa ngoma za kichawi za Kisumbawanga pale, zikapigwa ngoma sijui za wapi za kichawi za wapi. Basi bwana. Basi katika ile safari ya kwenda kufuata kile kifaa ambacho tulikuwa tumeagizwa, kuna mazingira ambayo njiani tulikutana nayo sasa ya mitihani pale. Sawa. Katika ile mazingira ya mitihani ambayo tulikutana nayo ni ile swala la kunini la kuangalia njia. Na muda huo sasa nilikuwa nishatafakari, nishawaza kwa mtihani na nishatoa wazo kwa wenzangu kwa mtihani hauwezi kwa mtihani, yani tushapewa jambo la kwenda kunini, tumeambiwa kuna mtihani. Hauwezi kwa jambo rahisi tu kusema eti sehemu unaonyesha kabisa ile njia upite, alafu kwenye miti ndio kwa hamna njia. Yani kabisa unaelekezwa yani eti huku njia hii sio njia. Mtihani haupo hivyo. Mtihani yani mtihani yani baada kutafakari kujua kwa sasa hapa kwenye miti ndio kwenye njia. Kweli ikapita ndege ya kwanza, yani haikunasa. Ikapita ndege ya pili haikunasa. Sasa zikaanza ndo ndege zote zikawa zinapita pale sasa. Wote wakawa wanaendelea mimi naendelea kuongoza msafara. Nimeongoza ule msafara tukatembea kwa umbali mrefu kidogo nao. Tumetembea, nikatoa ushauri. Sasa huku tunapoenda ndugu zangu, tumeambiwa kuna mitihani na kuna majanga tutakutana nao njiani. Sasa katika majanga ambayo tutakutana nao njiani ndio haya tushaanza kukutana nayo, tunayaona hapa. Sawa. Kwa hiyo chochote kitachotokea, yani kama unaona kuna kitu kinatokea ambacho sio kizuri au unaona yani unaona kabisa kwa hapa sipo sawa, tufanye mawasiliano, tuwasiliane, tujue bwana tunafanya vipi. Muda wote tunawasiliana vyombo vyetu maalum, kwa sababu mimi nikiongea hata kama wewe ukiwa umbali wa kilomita 7 6 unanisikia, na ndege zilikuwa nyingi sana. Basi wakasema sawa, sawa kiongozi, kwa sababu safari hiyo mimi si ndo nimepewa ramani, yani mimi ndo nilikuwa muongozaji, tuseme mimi ndo kiongozi. Wakawa wananisikiliza wao. Tukaenda, katika kwenda tulipita, yani ghafla tukajikuta tumepita katika pango, yani barabara inasema nini, yani njia ile ramani inaonyesha kwa ile sehemu tunaopita ni pango. Yani sio kwenye ramani, tushajishtukia tumepita katika pango, yani kama barabara za ardhini kwa wenzetu Ulaya, yani kiza, hamna mataa, hamna nini. Hata sisi na uchawi wetu wote ule tulikuwa tuoni, nani, hatuna uwezo wa kuona. Basi nikasema sasa hapa tushaingia tena katika mtihani. Nikatoa tahadhari, jamani, kila mtu akae tension, akae tayari kwa kitu ambacho naenda kukabiliana nacho mbele. Sawa? Akasema sawa. Kila mtu akameshika zana yake, yani silaha yake ya kupambana kiumbe chochote kitachotokea cha ajabu zaidi yetu sisi. Kweli kipindi sasa tunaenda hatujamaliza pango. Nikasikia, yani tunasikia katika ndege moja naomba msaada, jamani msaada, msaada. Nikasema msaada, Kwa hiyo manake turudi nyuma, Nikasema haiwezekani. Sasa pale maana katika mitihani na katika majaribu unakutana na vitu tofauti tofauti, na katika jaribu unaweza kaa pia lile likawa jaribu. Yaani mimi akili yangu ilikuwa Sana sana nafikiria kuhusu mitego. Na mitego akili yangu inawaza kuitandua ile mitego ambayo wenzangu ambao walitumwa kazi wakashindwa kuifanya ile kazi kutokana na ile mitego. Sasa mimi najaribu kuivumbua ile mitego. Nikasema hapa sasa huu utakuwa ni mtego. La msingi nikasema vijana kadhaa wasaidie ndege ya nyuma, vijana watakaobaki tuendelee na safari, ya wa nyuma atakayefanikiwa watatupa mrejesho. Katika kundi niloagiza vijana wale wafanye msaada, mi kundi langu vijana wangu wale watatu ambao naotoka nao na zile ndege zangu nilizotoka nazo zipo mbele. Yani wao nao walikuwa katika yani msafara wangu mimi ambao nao wanahesabika kama viongozi.